Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi yanabiul ulumi wal hikam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Al-Hidayah, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitaelezea faida miongoni mwa fawaida ambazo kwamba wametuomba baadhi ya ndugu baada ya kwamba vijana wao wamekosa fahamu kwa muda mrefu katika mashule, katika madrasa, katika vyuo, wakaomba kwamba wapatiwe miongoni mwa fawaida ambazo zitakuwa ni visaidizi vya kufanya kwamba vichwa vyao viwe vyepesi katika kukamata masomo mbalimbali. Kwa hiyo faida leo napendelea kutoa faida ya mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa khawas mbalimbali aliyesema faidatu lilfahmi fi jamii lulumi fi lmadaris walmaahidi, faida ambayo italeta fahamu katika ilmu katika madrasa na vyuo vikubwa na faida hiyo satajalu laka nibrasan fil ulumi, itakufanya wewe uwe ni tochi katika ilmu, itakufanya uwe ni tochi yenye kumulika katika ilmu. Anasema utasoma aya hizi ambazo nitazisoma hapa zote utazisoma kila moja kwa hesabu yake, lakini katika asali ya nyuki mamzujatun bimai lbahri au mai lmatar, iliyochanganywa na maji ya bahari au maji ya mvua. Kwanza kabisa utasoma kipengele kinachosema allama linsana ma lam ya'lam, allama linsana ma lam ya'lam katika Suratul Qalam. Allama linsana ni amemfundisha mwanadamu, huyo Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo asiyoyajua. Kwa utaisoma aya hiyo 313, utaisoma mara 313. Kisha unasoma tena alam nashraha laka sadraka, kipande cha Suratul Inshirah hicho hicho utarudia mara 313. Kisha sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, utarudia mara 313. Kisha rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, utaparejea hapo mara 313. Halafu rabbi shrah li sadri, kipande cha rabbi shrah li sadri mara 313. Taqra'ul jamia, utasoma aya zote hizo ala asalin mamzujatin bimai lbahr au mai lmatar, utasoma juu ya asali kama kikombe kimoja, unatia matone kama matatu ya maji ya bahari au maji ya mvua. Kesha wayukhadhu minhu mil'aqa, huchukuliwa katika asali ile kijiko kimoja yaumian, kwa siku anakunywa ule mtoto ala riq, juu ya mate aliyoamka nayo. Basi kabla hajatia mswaki, basi ni kwamba anachukua kijiko kimoja analamba. Basi satakunu waian, utakuwa wewe mwenye kufanya hivyo ni mwenye kuhafidhi wahafidhan lijamii lulumi, na atakuwa ni mwenye kuhafidhi ilmu zote ambazo yataalamuha, anajifundisha. Basi kwa kuyapata mengi mengine mengi, msisahau hapo kubonyeza alama inaandikwa subscribe. Ikitokea alama ya kengele munaibofya ili kuweza kupata fawaida mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.